Hey, habari yako?
Oh, hello.
Uko sawa kweli? Si kawaida yako kutulia namna hii.
Oh, niko sawa. Labda kufikiria tu kuhusu baadhi ya vitu ambavyo ni vya ajabu na kupendeza sana.
Vitu gani hivi vya kushangaza?
Viko vitu vingi sana. Kama jua, nyota,
Mwezi,
Simba, ndovu, pepeo, mbogo, nyumbu, mbuzi, ngura, panya, mende, kuku.
Hey, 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 hey. Pole pole tafadhali.
Na ni nini mbaya?
Hivi vitu ni vitu vingi sana. Siwezi kuvielewa vyote.
Uko sawa. Hata mimi pengine siwezi nikavielewa zaidi. Maumbile ya Mwenyezi Mungu ni kubwa na ni ya hali ya juu zaidi. Vitu kama protoni,
neutroni, elektroni,
saa na wakati.
Wo, wo, wo. Pole pole tafadhali.
Nimepata. Acha tuangalie maumbile kwa njia tatu. Acha tuangalie juu, tuangalie mazingira, alafu pia basi tujiangalie nasi wenyewe. Kwanza wacha tuangalie juu. Je, ulijua kwamba jua, mwezi na nyota huongea nasi?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni kweli. Katika maandiko Zaburi 19 inasema kwamba mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Na unajua kwamba ni kama dada yako mdogo?
Ati nini?
Haviwezi vikanyamaza. Ni kweli. Maandiko inaendelea ikisema kwamba mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Kweli, anga haiwezi ikaacha kumsifu Muumbaji. Je, waona zile nyota kule juu? Zaonekana kama moja, lakini wanasayansi wamechunguza kutumia mitambo kama tarubini kubwa na kugundua kwamba zaidi yao si kwamba ni moja, lakini ni galaksi na vikundi vya mamilioni na mabilioni za nyota, lakini ziko mbali ndiposa zaonekana kana kwamba ni moja kwetu sisi. Lakini mwangaza yote kwa kweli iko mbali. Kwa mfano, nyota iliyo karibu nasi huitwa Proxima Centauri. Kama ungekuwa kwa roketi ukienda kilomita 17 kwa sekunde, ingekuchukua miaka 73,000 kufika pale.
Unajaribu kunichezea tena?
Hapana, sikuchezei. Ni kweli. Maumbile ya Mungu ni kubwa, kubwa zaidi ya vile unaweza ukafikiri.
Wow.
Lakini sasa acha tuangalie yale vitu ambavyo Mungu ametengeneza kwa nguvu na kwa ujuzi. Kwa mfano, tuko na milima,
ziwa, maua, mimea, miti, ndege, samaki,
nyani.
Ndio. Enda polepole tafadhali.
Ndio. Na kila mfano wa wanyama ni wa kushangaza. Hao hawasomi wala hawakwenda shule kusoma, lakini Mungu ameweka maarifa na ujuzi akilini ili zipate chakula, kuzaana na hata watoto wao kukua. Mfano mmoja bora ni yule nyuki wa kutengeneza asali.
Pia mimi napenda sana asali.
Naam, pia mimi napenda asali. Nyuki huenda nje kila siku kutafuta madini kutokana na maua. Kwa hivyo nyuki huchukua madini ya kutengeneza asali na pia hupeana maua na mti inayohitajika kutoa matunda na pia kujiendeleza.
Hii ni ajabu.
Ndiyo, na hiyo ni aina moja tu ya mnyama. Lakini Mungu amejaza dunia na aina mbalimbali ya wanyama na mimea. Nikifikiria haya inanilazimu kumheshimu.
Ndiyo.
Lakini tusiweze tu kuangalia juu, kuangalia mazingira, bali pia tujiangalie na sisi wenyewe kuona yale ambayo ameweza kutenda.
Unamaanisha nini?
Namna hii?
Ndiyo, naam. Hebu angalia jinsi mguu yako inayokuwezesha kusimama wima. Angalia mikono yako inayokuwezesha kufanya kazi, kuwa vitu, kula, kufanya kazi nyepesi na ile ngumu kama mjengo. Itambue macho yako nzuri, masikio, mdomo na hata mapua. Na hiyo ni sehemu ya nje tu ya mwili wako. Lakini kitu cha ajabu na bora ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Na pia ametupa maarifa ya kufikiri na kutafakari, na katika hali hiyo kuumba na pia kupenda kwa upendo wa hali ya juu sana. Maandiko inayosema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Ndiyo, nimepata.
Hey, mnafanya nini hapa nyinyi wawili?
Oh, habari gani?
Jamani, mko sawa? Si kawaida yenu kutulia hivi.
Lakini tunafikiri tu na kutafakari kuhusu mambo mengi ya ajabu.
Mambo gani hayo ya ajabu?
Bwana asifiwe.